William Ruto akijaribu kulazimisha magari iende inspection, mimi Riggy G nitaagiza magari yote itoke kwa barabara wiki moja, tusimamishe Kenya na tusimamishe uchumi wa Kenya. Na vile nilifanya wiki iliyopita, nikaambia Wakenya wasiende kazi, wakae nyumbani, Kenya ikasimama. Nitarudia the same thing, na tutaondoa magari yote kwa barabara for one week and bring the country to a standstill. Na hii ndio lugha William Ruto anaelewa. Sisi tumeondoka kwa ile maneno ya maandamano ya kwenda ati kupigana na askari, tumeerevuka. The way to deal with William Ruto is economic shutdown of the country in a peaceful manner and bring the country to a standstill. Number two, kuna
Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Yaani ni juzi tu, juzi, yaani kama sikosei miezi 5 haijapita, ndo tumevurutana hapa, watu wakafanya mpaka maandamano kwa sababu ya mafuta. Sawa eh? Mafuta kabisa, wao wenyewe waka pressure ikapanda, sio walipunguzaga, sio kuna mchezo mchezo kama walifanya hapo katikati, Wakenya wakatulia kama kawaida. Yaani washakaa chini wamepiga hesabu zao wao wenyewe wakajiamulia kitu ambacho sisi tutatoa, eh? Tuende tukafanya inspection pale NTSA. Elfu ngapi? Moja unaweka pale eCitizen ya kubook, afu pale ukifika unaacha 1,000 nyingine, afu ujue inaenda na CC. Kwa hiyo kama una gari ya sijui ni 3000 cc kuendelea, sijui bei inabadilika. Yaani mimi 2,000 nakupa tu gari ya kawaida hiyo. Ah, sasa mimi mwenyewe nikasema Ruto, jamani, sometimes unakuwa na roho ya utu. Unajua roho ya utu, kuna mtu anaweza kuona kitu kabisa kinahangaisha mtu, lakini wewe mwenyewe unasema jamani, pale kama nina uwezo wa kusaidia, acha nisaidie. Tayari sisi wenyewe tushapigwa hapa kwa mafuta. Yaani ungetulia kwanza hata mambo ya mafuta ya afu ndo utuambie mambo ya inspection, hata kama ndo njia za kutafuta pesa jamani. Tu watu wanateseka huku nje, mabiashara. Yaani hapo sasa sijui itakuwaje. Hmm? Hapo sijui, alafu alivyokuwa mjanja Ruto hataki mambo sijui ya mabasi matatu hizo, hataki ziende huko kwa sababu wanajua watu watafanya maandamano sijui na nini. Sasa sikilizeni, wanaona kabisa watu wa private hawezi kufanya maandamano, si ndio? Watakuja kufanya na hakuna shughuli ambazo zitaendelea na watu, yani itakuwa ni ukipatikana hata si wewe si gari lako si gani, watu hawata hivyo. Unaona hivyo ambavyo wanasema Riggy G anasema kitu ambacho yeye mwenyewe anajua kinaweza kikafanyika, hata kama sio yeye amelazimisha watu kukaa nyumbani, watu watalazimisha, yani wenyewe watu watalazimisha hiyo isifanyike, kwa sababu trust me, watu wanapitia magumu already, mafuta tayari yashatupiga, mambo ya inspection tena tunaanza vipi? But let me tell you the reason why this is not going to happen. Number one, it is a harsh financial burden. Eh? Hii rule ya ordinary sijui car owners to pay annual inspection fee hii sijui up to shilingi 2,600 hii, watu wenyewe hata wanashindwa kulipia magari yao yakiwa yameharibika. Yaani utamlazimisha vipi kwenda kufanya inspection? Gari mbovu ni mbovu, ndugu yangu. Yaani kuna vitu vingine haviwezi vikafanyika. Gari likishakuwa mbovu, hata wewe mwenyewe unakaa tu hivi unaona kabisa hii siwezi nikaenda nayo sehemu fulani. Mwenyewe tu huwezi kutembea nayo. Hizi private hizi, yani zikishakuwa mbovu zimekuwa mbovu. Kitu cha pili, NTSA yenyewe sasa magari yanaenda kupakwa wapi wakati wanafanya inspection? Nataka tu kujua wapi tunaenda kupaka wakati tunafanya hiyo nani inspection, inaitwaje inspection au ndo inaitwaje hiyo? Magari yanakaa wapi? Mimi nashangaa ni uwanja gani wao wako nayo ya huo? Nadhani kuna magari ngapi yani? Zaidi ya mamilioni. Magari ni mengi hapa. We, magari ni mengi sana. Hiyo itawezekanaje? Lakini tuongee tu kweli, kwa sababu tena kitu kingine ambacho waga kinaumiza watu, kingine tu ambacho waga kinaumiza watu ni hapo kwa public participation. Sasa waliuliza nani kitu kama hiyo? Ah, waliuliza nani kitu kama hiyo? There is no way unaenda kuingia kwa mfuko wa mtu bila hata kumpa taarifa. So unamwambiaga yani hata haijazungumzwa popote, wewe unashukia tayari. Ndio hapo sheria ishawekwa. Ndio hiyo, yani wao wenyewe washajiwekea sheria zao ambazo zinafanya kazi kwetu. Na kuna muda unaweza ukajiuliza hivi wao wakikosa kufanya kitu hatunaga otherwise. Yani inabidi tu wewe usubiri uangalie. Ila sisi tukikosa kufanya wanavyotaka wanatuwekea ma rules. Si mtu ukamatwe, Sijui miaka 20, sijui miaka sijui nani miezi 6 ama sijui 20,000 fine. Kwa gari langu ambalo mimi ndo nalitengeneza unanilazimisha. Yaani kuna mambo mengine ambayo waga yanashangaza sana. Ah, ya. Yaani kuna mambo mengine ambayo yanashangaza sana. Afu mi naona kabisa hapa kuna njaro fulani, kwa sababu wanajua inspection yenyewe hata haiwezi ikafanyika kwa muda huu ambao wao wametoa. Ma roadblocks watakuwa wanaweka hapa, afu wananani wanakota hela kwa watu. Ni another way ya kupata hiyo pesa bado, kwa sababu kama wakikupata pale, okay, watashika watu wangapi na magari yenyewe watayapeleka wapi magari? Sawa, wataweka ma roadblocks na nini na vitu kama hivyo, then watakuwa wanaweka magari wapi, eh? Yaani Ruto hapa, okay, tunaambiwa kwamba ukipata mwanamke kuna muda anaweza akakuongelesha, yani ukasikiliza, tofauti na watu wa nje. Ah, Mama Rachel, yani popote pale ulipo kwa tunakuomba ongea na mzee, ongea na Ruto, yani muongeleshe, mwambie tu, yani kama kuna kitu kingine ambacho kitakuja kutuumiza ni hapa hii story ya inspection. Yani kwa sasa hivi tungengojea hata mafuta mambo yake yakae vizuri, afu mambo ya inspect tutakuja kuangalia baadaye, au hata isemwe tu kama pale barabarani, kama wanaweza wakaweka maafisa wa polisi ambao ni wataalam kwenye kuangalia conditions za gari, basi waangalie kama kuna mtu atakuwa anatembea kwa dinga ambalo aliko vizuri, basi hapo hapo tu unaambiwa bwana, hii hapa tairi yako hii sio nzuri, basi fanya kurekebisha. Yani tunakupa kama siku 2, siku 3, 4, rekebisha kabisa hii hapa, hizi sijui nini nini hizi, hivyo itakuwa afadhali. Lakini ya kila mtu kwenda pale, watu wanaspend hela zao kwenye kutengeneza madinga zao. Hasa mimi ukiniambia kwamba mimi nipeleke gari langu pale sio ikafanywa inspection ya nini? Ya nini? Kwanza hiyo mafuta nani anataka kuendesha kutoka Busia mpaka Nairobi kuja kufanya inspection? Aya, sawa, kuna zingine huko, lakini mtu lazima akave distance fulani kwenda pale kufanya inspection. Hiyo mafuta nyie mnamtolea au na nyie hamtaki kujua, bora nyie mnataka magari yafanywe inspection. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia bwana. Watu wako busy kutafuta pesa, sio kutoa. Nyie mko busy kuja na ideas za kutoa pesa kwenye mifuko za watu, sio kuwa busy ya namna ambavyo mnataka kuingiza. Hasa kwa kama miezi 6, ideas zenu zote ambazo zinakuja ni ideas za kutoa pesa mifukoni mwa watu, sio ideas za kuongeza. Sasa hapo tuna grow vipi? Heri kama mngekuwa mnaleta ideas za kutoa, afu idea nyingine ambayo inafuata ni ya kuongeza. Sasa hii mnaongeza ndo kabisa mnaendelea kutunyanyasa. Lakini kwa Mama Rachel bwana, ongea na mzee mkipata free time, ongea naye, mwambie mzee hapa kidogo, watu watakuja kuumia na sio kitu kizuri. Kitu kingine ukiachana na hiyo extortion hiyo ambayo unajua polisi wakiweka roadblock watakuwa wanafanya, ukiachana pia na public participation, nani amesema private cars mara nyingi ndo zinaleta ajali? Nani amesema? Yani, na uchunguzi huo ukafanya yani siku gani yani, na yeye amepata wapi hiyo taarifa kwa wanaokuja na rule kama hii hapa? Hii si ni sheria kabisa wanatunga, imetoka wapi hiyo? Mara ngapi hapa ndo tunasikiaga si matatu imefanya nini, matatu imefanya nini, kila siku matatu imefanya. Matatu yenyewe si ndo yanaletaga shida hapa? Au sasa tunataka kujifanya kabisa private cars ndo zinaleta shida? Ah, nyie bwana. We hizi plan zenu hizi. Hizo alafu hizo pesa zinaenda wapi? Hizo za inspection zinafanya nini? Hizo hataki kutuambia. Pesa nao ya kutoa wanatuambia ya kutoa, hawatuambii inaenda wapi na inaenda kufanya nini. Shida yenu hiyo. Aha. Na msituambie inaenda kujenga barabara, kwa sababu tunalipia ushuru ambao inatakiwa kufanyiwa hesabu pale, ni mwisho wa siku mpate kiasi ambacho kinatakiwa kutumiwa kujenga barabara. Yaani hapo tena tusikosane. Inaenda wapi pesa yenyewe ambayo itakuwa inatolewa? Yaani nyie mnatoaga taarifa zao zenyewe ziko nusu nusu. Yaani yeye mnatoa 2000, alafu inaenda inasaidia nani? Inaenda wapi hiyo pesa? Au kama hii Citizen hii ambao wanaendeleaga kuiba, au kama ile SHA ambao wanaendeleaga kuiba, ama ile prof. Kwanza kuna tunakuaga na maswali, sema tu muda ndo hakuna. Tunakuaga na maswali mengi sana nyie, vitu ambavyo mnafanya kwa serikali nyie viongozi wetu. Kwa sababu kwa mfano mimi nakuuliza tu swali rahisi tu wewe ambao una support serikali. Manyumba ambayo yanajengwa ambao wewe ndo bado unatoa pesa za kujenga, shamba hawanunui, shamba yenyewe ni ya serikali. Hiyo wakati mtu analipa nyumba, huwa pesa zenyewe hizo zinaenda wapi? Hizo za kulipa rent hizo zinaendaga wapi? Au mtu anaponunuaga nyumba hiyo pesa inafanyaga kazi gani?
Huwezi kuniambia eti tunatoaga pesa afu ijenge manyumba zingine. Afu what about hii pesa ambayo tunatoa kila nani, kila mwezi hii ambao watu wanakatwa? Unaona namna maswali yalivyokuwa mengi. Profit ambao walikuwa wanapata pale kwa Hustler Fund zilikuwa zinaenda wapi au zilikuwa zinafanya kazi gani? Profit. Si, watu si wanatoka profit? Si ndio? Profit inaendaga wapi ile profit? Sasa bwana, tuacheni mchezo. Tuna maswali mengi, hasara ni nyingi sana wananchi wanapitia. Ideas zenu sio za kutuongeza, ni za kutuondolea, yani za kutuondolea pesa mfukoni, yani zikafanya mambo ya kwenu ambao mwisho wa siku hela zenyewe mnakuja kuziiba. Hatuwezi tukaelewana hapo. Lakini pia eti miaka miezi 6 mtu hajafanya kazi unampeleka ndani eti kisa hajapeleka gari lake kwenda kuangaliwa, gari langu kwenda kuangaliwa, wewe unaniweka ndani miezi 6. Bwana, hii ni Chirchir yule alivyokuwa mpole alikuja na kitu kama hii kweli? Au nani ndo anakuwa minister wa transport? Nyie endeni kuweka hizo nini hizo za speed, hizo za speed mnaziweka kwa kona, mnakamata watu hizo. Hizo nazo wekeni. Lakini hii nyingine hii tumekataa. Hizi tax mshatupiga za kutosha. Watu watakuja kufanya maandamano. Nyie sasa endeleeni kuleta huo upumbavu. Watu watakuja kukasirika hapa, itakuwa ni shida kabisa. Anyway, Riggy G anazungumzia ODM na hiyo ODM tumezungumzia sana. So Riggy G naye anapoongea tunasikiliza, kuna vipande tunachukulia serious, kuna vipande tuna entertain kidogo watu, alafu kuna vingine tunasema ah, hiyo ilikuwa ni ya kwake. So sikiliza hapa Riggy G alichokisema kuhusu ODM ndo tumalize hii video.
ODM ile kidogo imebaki imekwisha. Na mimi naambia Sifuna, wewe unangoja nini? Hii jamaa amekuhangaisha, amekupangia. Why are you waiting? Si ukuje pahali wananchi wako. So mimi nataka niambie, from where I sit, ODM in Nairobi is finished. Hakuna kiti watapata hata moja. Kwa sababu hao wanafuata William Ruto na hana kura Nairobi. Zile kura William Ruto alikuwa nayo Nairobi, mimi ndio nilikuwa nimemkodisha. Si ndio? Si ilikuwa ya kukodisha? Akatupiga teke, akatuonesha madharau, akatusaliti. Si tumeondokea yeye? William Ruto hana support Nairobi. Hata jana analipa watu. Mikutano yake yote ni ya kulipa watu. Ilikuwa imejaa GSU na plain clothes police officers and goons. Nobody is interested kwenda mkutano ya William Ruto Nairobi and elsewhere in the country. So ODM hakuna kiti watapata hata moja Nairobi. Tumejipanga vizuri. Na watu ya Nairobi msikuwe na wasiwasi. DCP itakuwa na candidate wa kiti cha gavana, and with our numbers, tukisaidiana with my colleagues in the United Alternative Government, DCP will win kiti ya governor Nairobi, na huyu Sakaja lazima aende nyumbani wakiwa na William Ruto. Katika viti 17 tutaweka candidates in every seat, and where we need to talk with our colleagues tukubaliane so that we win all the seats. Viti yote 17 iende kwa United Alternative Government. All the 85 seats of the county assembly zote tutachukua, na zile DCP ina meza mate ni karibu 62. The ones we think DCP can comfortably take tukisaidiana na wenzetu. So we must take control of Nairobi, working with the other colleagues in the United Alternative Government, ndio Nairobi yetu ikae sawasawa. Kwa hivyo mimi naomba mtie bidii, muuze chama, tutakuwa na free and fair nomination na kila mtu atapata nafasi. Finally, naona abductions zimerudi. William Ruto aliapa before the international community that abductions will not happen again na aka apologize. So what is the need wewe unajifanya you are compensating victims of abduction and extrajudicial killing when the same abductions are going on? Hii maneno ya abductions, tukiendelea uchaguzi tunaona imeendelea. We are calling upon the international community to put William Ruto on notice. He has become excessive on violation of human rights. Ile maneno tumeona vijana wametekwa nyara, wameteswa, walipatikana kwa gari ya polisi, wamepatikana wametupwa kwa mtaro. They have been tortured.
And the last time they were seen, they were in police hands. So ile squad ya 101 police officers ilikuwa nafanya abductions and extrajudicial killings has been reactivated. Na pia mi naambiwa hawa watu wakina Murkomen wanapanga kuleta fujo Ol Kalou, na watu ya Ol Kalou wanangoja hawa. It will not happen. Hii maneno ya kutisha raia na kutisha wananchi lazima ifike mwisho. So we want to tell our people that abductions are back. They are abducting young Gen Zs who are in WanTam movement. They are also abducting journalists, na nimezungumza kwa press conference. We want to tell William Ruto that even if you abduct the people of Kenya, the Kenyan people, your fortunes cannot change. Mambo yako imeharibika irreversibly. Lazima uende nyumbani. And the sooner you accept that your time is up, the better for you. No amount of abductions and extrajudicial killing can bring back the favor you had with the people of Kenya. Wewe ulikuwa na favor kubwa sana kwa watu ya Kenya. Ukaharibu mwenyewe, ukageuka wa Kenya, ukapora mali yao, ukateka watoto nyara, ukaua watoto, ukalete mambo ya ufisadi, ukalete ukabila, ukavamia kila kitu, ukavunja manyumba ya watu Nairobi, ukachoma Gikomba, ukahangaisha kila mtu. Favor ya Mungu na ya wananchi wa Kenya ikakuondokea. Hata ukiteka watoto nyara, hata ukiwaumiza, hata ukiwaua, that favor cannot come back. Imefika ile inaitwa mene mene tekeli. Hapo ndio tumefika. But we must continue calling out William Ruto every day. Nimeona hii vijana wake ya kupiga kelele wakisema, "Oh, hatujaona Riggy G kwa streets akifanya maandamano, akikula tear gas." Mimi hiyo sio laini yangu. Kila mtu ako laini yake. Everybody ako na strength yake. Strength ya Riggy G sio kwenda kufanya maandamano. Strength ya Riggy G sio kupeleka Wakenya wauawe. Strength ya Riggy G sio kuharibu mali ya wananchi. Riggy G ni mtu ya amani. Riggy G ni mtu ya kutafuta mali, sio ya kuvunja mali. Riggy G ni mtu ya kujenga, sio ya kubomoa. Riggy G ni mtu ya amani, sio mtu ya fujo. Kwa hivyo nyinyi nasikia mnasema ati Riggy G hajafikisha kiwango ya Raila Odinga ya kufanya maandamano, mumepotea. Mimi siko kwa hiyo laini, kwa sababu mimi sina haja nifanye maandamano watu uawe niingie kwa serikali kwa nguvu. Mimi nataka kutafuta serikali kupitia debe kwa kura. I want to form government through the ballot. Na nyinyi mnasema ati mimi sijui maandamano. Ni kweli mimi sijui. Mimi msinipimie umaarufu kwa mambo ya maandamano. Mimi ni mtu ya kujenga manyumba, sio ya kubomoa. Mimi ni mfanyibiashara. Mimi kazi yangu ni kukuza biashara ambayo na kuharibu biashara. Mimi ni mtu ya kutafuta amani, hapana mtu ya kutafuta fujo. Kwa hivyo hiyo maneno mnanipimia ilikuwa ya Raila ya fujo na kuharibu mali na kufanya watu wauawe, mimi siko hapo. Mimi I have my strength, na William Ruto anajua my strength. Strength ya Rigathi Gachagua is political mobilization to make somebody to be elected the president of Kenya. That is my strength. Mimi nilimobilize watu 2007, Mwai Kibaki akachaguliwa tena kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nilimobilize wa Kenya 2013, Uhuru Kenyatta akakuwa president wa Kenya. Mimi nilimobilize wa Kenya 2017, Uhuru Kenyatta akarudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nilimobilize wafuasi wangu na wa Kenya, William Ruto akakuwa president 2022. That is my strength. Na ukitaka kunipimia nguvu ni hapo. Sasa kazi iko mbele yangu ni hiyo ya political mobilization. The work I'm doing now is to mobilize Kenyans to make sure William Ruto is one term. Ile kazi mimi nafanya ni mimi mwenyewe kujitafutia kura nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kama nilisaidia Mwai Kibaki, nikasaidia Uhuru Kenyatta, nikasaidia William Ruto, nitashindwa kujisaidia namna gani? Hapo ndio nguvu yangu iko. Mimi usinipimie mambo ya barabara ati hatujamuona kwa barabara, nikifanya nini kwa barabara? Kazi yangu ni political mobilization. That is my strength and my speciality. I'm in the business of making people presidents. That is my line. I have made 3 presidents. I'm just about to make another one, one term.
Hapo ndio nguvu yangu iko. Kila mtu si ako na nguvu yake? Kila mtu ako na nguvu yake. Mimi msinipimie mambo ya kuharibu mali ya watu. Mimi siko huko. Msiniharibu ati munihesabie mambo ya kupeleka vijana kwa barabara wakauawe. That is not my strength. It has never been my strength. My strength is political mobilization to get people to be elected president. That is my strength. And I want to leverage on my strength. Na mimi niko hapo. Mimi saa hii najitafutia umaarufu. Vile nilisaidia Kibaki akakuwa president, nikasaidia Uhuru Kenyatta akakuwa president, nikasaidia William Ruto akakuwa president. Wakati imefika pia nijisaidie na Wakenya, mimi mwenyewe nikuwe president. Na kila mtu ako na strength yake. William Ruto strength yake ni wizi na uongo. So yeye aendelee, si ndio? Kila mtu apimiwe laini yake. Usitupimie laini hapana, si yetu. Na sisi tunaamini serikali inapatikana kwa debe. I believe that we need to use constitutional means to ascend to power. I don't believe in violence. I don't believe in destruction. I don't believe in noise. I don't believe in disorder. I am a very orderly leader. I believe in political mobilization to achieve a majority vote in a general election. And that is my strength. And that is where I tick. That is my talent. And I intend to utilize it to the full. Na mimi niko hapo. Kwa hivyo nyinyi mnataka kupimana na Raila mambo ya kupeleka watu kwa barabara, mtafuta watu wengine. Mambo ya kutafuta mtu akuwe rais, hapo mimi mnipimie hapo. I want you to challenge me on how to make presidents. Ask me what is your record on making presidents. I will say what I did to assist Mwai Kibaki. I will say what I did to assist Uhuru Kenyatta. I'll say what I did to assist William Ruto. I'll tell you what I'm doing to make sure William Ruto goes home. Si hapo tuko sawa sawa? Si kila mtu.
Kuna siku nishai kumsikia Caroli Omondi, ni walinda mwananchi, akisema hapa Nairobi ODM au niseme Raila amekuwa akisurvive kwa ushirikiano ambao amekuwa nayo na watu wengine. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo pia mzee alijua alimaster ni mahusiano mazuri na ndugu zake hawa akina Kalonzo, akina nani, na imekuwa ikifanya vizuri sana toka zile enzi za kina Mudavadi, Wetangula wanashikana. Unajua tena hapo mtu akiwa na ticket ya ODM uko safe, kwa sababu population kubwa hapa unaangalia Waluhya, Wakamba, Wajaluo, unaona eh? Wakikuyu. But again, angalia ODM ambayo tuko nayo sasa hivi, na tusidanganyane, tuongee ukweli kabisa. ODM ambayo imebaki ni gani? Waluhya ndo wale washafukuzwa akina Sifuna, na usiniambie Omanyo, Omanyo hawezi kureplace Sifuna. Haya, weka Waluhya kando. Wakikuyu unaona karibu kabisa na ODM, haiwezekani. Wakamba ndo haiwezekani kabisa, kwa sababu wamebetray nani? Wamebetray Kalonzo. Sasa Wakalenjin wako wapi hapa Nairobi? Wakalenjin wanakaa wapi? Sasa wewe na wanaweza wakafika mita 1 kweli? Hizo ni hesabu za kweli, hizo ni real, hizo ni hesabu ambazo niambie ODM wanatoa, yani wanafuata wapi? Yani wanafuata wapi? Niambie. Kwani Wajaluo watawachagua watu wao peke yao? Kwani Wajaluo wanapatikana mpaka Pipeline? Wajaluo wanaweza kupatikana mpaka Pipeline huko kwa Wakamba huko. Ushirikiano, mzee alikuwa anajua umuhimu wa ushirikiano. Yaani, anaweza kawa anakula ndio kwa serikali, lakini ushirikiano very very important, kwa sababu anajua naweza nikawa mkubwa ndio, lakini nisipopiga hesabu sipo. Ukubwa pia kuna vitu ndani yake, lazima ujue kupiga hesabu. Yaani ukui tu mkubwa tu, ukubwa wako una depend na unazungukwa na kina nani, unashirikiana vipi na watu, hesabu zako zinaendaje. Imagine hiyo time Raila mzee alikuwa na Kalonzo, ana kina Mudavadi wale Western, alikuwa afu ODM hata kama mzee ndio hivyo ameenda sasa, ndio hesabu zilikuwa zinabadilika badilika. ODM tayari walikuwa na kina Sifuna na walikuwa wanafanya vizuri, and Waluhya walikuwa in, akina nani Wetangula, Mudavadi hawakuwa wanasikilizwa. Kama wange maintain bado akina Kalonzo, Wakamba walikuwa pale, hizo tickets za ODM bado zinaenda vizuri, eh? Angalia vizuri, akina Gachagua Wakikuyu wangekuwa wako wameshikana na hawa, yani ingekuwa rahisi sana kwa ODM.
Hii Nairobi. Aya, kama wanajiamini watoe candidate governor candidate, hiyo ODM itoe tuone kama wanaweza wakatoboa. Toa hesabu, toa Wakikuyu, toa Wakamba, toa Waluhya, sawa? Alafu niambie kama wanaweza wakatoboa hii Nairobi. Ni ngumu. Kuna vitu vingine ni ngumu na hawawezi kabisa, mimi nakwambia ukweli, hawawezi kutoboa hivyo wanavyofikiria. It's so that easy. Toa Mkikuyu, toa Mluhya, toa Mkamba. Unapata kura wapi? Yani hata kama wewe ndo unajua kuhesabu, yani wanatoa kura wapi? Kwanza Jalango ndo anataka kuwa senator. Haya, tukutane 2027. Yani mimi sitaki mambo mengi. Na ODM hapa Nairobi, nataka niwaambie, voters feel betrayed. Wana feel kabisa wamekuwa betrayed kwa sababu ODM imekuwa ikiongoza kabisa hizi anti government protest ambazo zimekuwa, ODM imekuwa na watu wakapoteza watu wao, vitu vikaribika. Ah, all of a sudden Ruto naye akawa mtu mzuri. Niambie, una expect nini kutoka kwa mtu kama huyo? Hiyo identity yao ambayo tulikuwa watu wako nayo, especially kwa wakati huu ambao serikali haifanyi vizuri. Niambie kwa upande wako, hiyo identity si imeendaga hivyo, haipo tena. Niambie inatoka wapi? Wanawaelewa vipi? Deep internal party splinters. Unajua hii push ya UDA ODM, hiyo push ilileta shida nyingi sana, ilileta vita kubwa sana, ilileta wenyewe mnajua huku Nairobi rebel leaders, yani hao ambao mnaonaga kwa opposition wana nguvu kuliko wale ambao wako kwenye hivi vyama ambavyo mnaviona, sijui UDA na wapi. Haki ya Mungu mimi nakwambia, kina Sifuna, akina Babu wako vizuri, ndio maana wanaamini Babu atakuwa gavana Nairobi. Yule Sakaja sijui kama atakuwa na nafasi, I don't think. Alafu ujue huku miji kama hizi urban voter independence ipo, ni kitu ambacho kipo huku, sio kama huko kwingine. Huko bado watu wanafuata kiongozi kwa sababu ni anatoka kwetu, nachagua huyu kwa sababu ni jirani yetu, ni Mjaluo wetu ambaye anatoka mtaa hii. Huko hakuna vitu kama hivyo. Huku ni kama unaweza kufanya, people don't care huku, yani whether wewe ni Mjaluo, mimi ni Mjaluo, eti nikupigie kura kwa sababu wewe ni Mjaluo, upumbavu. Watu washachanuka, watu washaerevuka, na watu wanajua ni sehemu gani pa kupigia kura, sehemu gani pa kuacha ipite hivyo. Haki ya Mungu, mimi nakwambia ukweli, watu wana makasiriko, watu wana hasira zingine, yani wanangojea tu uchaguzi ufike tuone inakuwaje. Yeah, tunangojea tu tuone inakuwaje. But again, watu hapo, watu wanashikana, hawa viongozi ambao bado wako huku chini wanashikana, watu wanaelimishana each and every day, watu wanafundishana and ODM sehemu wao wanaenda kupata sijui. Anyway, nawaambiaga Ruto aliuziwa hiyo ODM, watu wengine wanaona kama mchezo mchezo. Ruto aliuziwa ODM, watu wanaona kama mchezo mchezo. Na ndio hivyo, na yeye ndo ana control siku hizi meetings za ODM, ana control yeye. Tangu lini wewe ushawahi kuona party leader, yani Kalonzo akiwa Wiper anaenda kusponsor ODM? Wewe ushawahi kuona wapi? Ama Raila akiwa ODM anaenda kusponsor Wiper? Ushawahi kuona wapi? Huoni kama kuna shida sehemu? Na mtu kama huyo unaanzaje? Unajua anayekulisha ndo anayekucontrol, eh? That's the truth. Sasa niambie, Ruto kama ndo ana control hivyo ODM kwa fedha, na fedha ndo kila kitu hapa, hakuna kitu kingine. Hakuna kitu Ruto anawapea kubwa kuliko pesa. Niambie watakataa saa ngapi? Yani wao wenyewe wakipewa pesa ndo hivyo. Kama viongozi, imagine kila mbunge anaweza akapewa 500,000 transport watu peleka kwa uwanja 500, kila mbunge anapewa 500,000. So kitu kinakwambia huyo mbunge na yeye yani yeye hajachukua chochote. Kwa hiyo yeye kazi yake itakuwa kupeleka watu, si ndio? Yani ndo unachofikiria wewe. Watu wakuwe serious. Watu wakuwe serious kwa sababu kuna vitu vingine hapa sio lazima uende shule, yani ni vitu vya kuangalia, unaona kabisa hapa kuna mchezo unachezwa. Kuna mchezo hapa na watakuja kuanza kugawana hapa manafasi, sio wengine mwingine achukue UDM, mwingine achukue ODM hapa Nairobi. Ana hapo ndo wanakuja kufail wote. Sasa subirini muone yani drama ambayo itakuja kutokea.
ODM ya kitambo sio ODM ya leo, yani imebadilika sana, yani sana. Ukisikia jamaa Rigathi anaongea, mimi anaweza kaa anaongezea majokes zake, but trust me, ODM ni kuisha, imeisha. Haipo, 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 haipo tena, haipo tena, haipo kabisa kabisa kabisa. Imebaki jina na wanadandia jina tu na maybe support kidogo kidogo hiyo ambayo ipo hapo nini, kwa sababu wanajua hapo ukikaa mambo yako sawa, utapewa ticket. This time round watu hawakulii ticket. Hapo nyuma kulikuwa rahisi sana, ticket tu ukishapata una ushaibuka mshindi. Ticket tu yani wewe ukishapata ticket ni hivyo, but hiyo ilikuwa inafanya kazi kipindi kile ambacho bora ambapo mzee alikuwa na ODM ilikuwa inasikilizwa sana, yani vitu vilikuwa vinaenda, watu walikuwa wanaielewa kabisa chama, but leo hii aha, vitu visha shift kabisa, na huku hata ukitoa pesa ama ukifanya nini, watu hapo watakula pesa, lakini sasa 2027 ndio itakuja kutuonyesha kama kweli ipo bado ODM au ndo kabisa ilishakufa. Achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.